Ziko tuhuma, wako walimu, wako viongozi wengine katika sekta zetu ni walevi, na mbaya zaidi wengine wanakunywa saa za kazi.
Ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Angellah Kairuki akikemea vitendo vya watumishi hasa wa kada ya elimu wenye tabia za utoro sambamba na wanaotumia kilevi wakati wa kazi na kusema serikali itaendelea kuwachukulia hatua. Amesema hayo wakati akiongea na baadhi ya viongozi wa umma, watumishi wa idara ya elimu na walimu wakuu wa shule za mkoa wa Kagera kwenye kikao kazi cha tathmini ya utekelezaji wa mikakati ya elimu na uwekaji wa mpango kazi wa utekelezaji kwa mwaka 2023. Hii ni ripoti ya Lameck TZA kutokea Kagera. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Lakini tunapoweka msisitizo wa utoro, kuondoa utoro wa wanafunzi wetu, pia tuondoe utoro wa walimu wetu. Wako wengine mahudhurio yao ni hafifu, tena wengine ni viongozi. Juzi nilikuwa Tanga, Korogwe, na Tanga mjini, tena wengine wana nafasi ya uongozi kabisa. Kwa kuna afisa elimu mmoja kaja kwenye kikao amelewa, na nimeshaelekeza hatua zingine zinazofuata zichukuliwe dhidi yake. Wako waliokuwa wanasema wamebakiza si mwaka mmoja si miaka miwili. Unapokuwa unafanya vitendo visivyofaa, uangalie na madhara ya mbeleni pia. Ziko tuhuma, wako walimu, wako viongozi wengine katika sekta zetu ni walevi, na mbaya zaidi wengine wanakunywa saa za kazi, wanaonekana katika vilabu vya pombe saa za kazi. Hili kama lipo kwa Kagera na wilaya zake likome mara moja. Na kwenye hili wataendelea kufuatiliwa kwa karibu, mkibainika tu. Juzi sisi tuliamua kuishia pale, tulichukua OCD, OCD akaenda kupima kiwango cha pombe na alikuwa na kiwango cha pombe cha 200 na yuko ndani ya kikao. Sasa ujiulize huyo na ni afisa elimu, afisa elimu vifaa. Unaposema haya nayasema nikimaanisha, lakini nisipowaambia pia nakuwa sijawatendea haki. Kweli si kweli? Hivi yatokee yote kama hayo na mengine mengi yasiyofaa, alafu tunyamaze? Hivi tukinyamaza kimya kweli tutapata elimu na matokeo tunayokusudia katika sekta yetu? Kwa ni vyema kama viongozi kwanza sisi wenyewe tuwe mfano wa uadilifu wa hali ya juu, alafu sisi wenyewe tuweze kuwasimamia vyema na kikamilifu maafisa na watumishi wengine walioko chini yetu. Kwa kwenye hili la ulevi, kero kubwa naipata sana watu walevi wengine, na mnawajua. Na kwenye hili tukiwashuhudia tutakuwa tunachukua tu OCD, pima, hatua zingine zinafuata. Kwa chonde chonde, msije mkasema hatukufanyaje, hatukuambizana. Naomba kila mmoja atimize wajibu wake, na naamini inawezekana. Wengi mmekuwa mkifanya vizuri kama nilivyosema mwanzoni, isipokuwa wachache. Hivi kweli unaona mpaka ukanywe huyo saa za kazi muda wote wa masaa 28 hujauona, masaa 24. Kwa nini unywe saa ya kazi? Na mbaya zaidi unywe kupitiliza. Hivi hayo masomo lesson plans utaandaa kweli? Hiyo scheme of work itaandaliwa kweli? Hiyo mitasari itaandaliwa? Hebu tutambue nafasi na wajibu tulionao katika jamii.